Sasa tunakubaliana mkurugenzi, tarehe 1 Novemba hii kituo tunakuja kukifungua hii zahanati tarehe 1 Novemba. Choo iwe imekamilika na tiles na kila kitu na mmemaliza finishing. Kwa sababu gani? Unaona kama nyuma huku hata ceiling haijaisha. Kwa hiyo itakuwa nyumba ya popo hii. Baada ya mwaka mmoja itabidi ceiling board yote itolewe. Kwa hiyo ije kumaliziwa ceiling yote, ifungwe hiyo ceiling. Umeelewa? Finishing ya madirisha ifanyike, finishing ya milango ifanyike, ndani pafanyike, furniture ziwekwe. Tarehe 1 Novemba tunakuja kufungua zahanati. Sawa mwenyekiti?
Sawa. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haiwezekani ndugu zangu, mkurugenzi, mradi wa mwaka 2011 mpaka leo wananchi wanaona jengo la zahanati wameweka nguvu zao milioni 23 hapa. Halmashauri imeshaleta milioni 60 na umesema unaleta milioni 23.
60.
Tukaendelea kusema kwamba tuko kwenye michakato, yani hatutendi haki. Hatutendi haki. Kwa sababu kwanza hata value for money inapotea. Hakuna thamani ya hela. Huwezi kujenga zahanati 2011 mpaka leo miaka mingapi? 12, 13, 12. Miaka 12. Yaani maana yake tunapoteza fedha tu ya umma. Na ni zahanati. Haiwezekani tukashindwa. Kwa afisa mipango, yaani wiki hii toa hela mmalize. Tunakuja kufungua hii zahanati tarehe 1 Novemba. Sawa jamani? Watu wapate huduma. Sasa tutafika mahali tunakarabati jengo ambalo halijatumika na fedha imeshaingia. Sawa mkuu wa wilaya?
Yaani unaona kama mama anapakiwa mjamzito kwenye tela apelekwe kupitishwa kwenye mkusero. Nafikiri mmeona wenyewe barabara jinsi ilivyo. Kuna mama anapelekwa na tela paka zahanati ambayo iliyoko Nduruma au mjini. Kwa upande huu ni korongo, maji ikijaa, ina maana kwamba sisi kama Kigongoni tumekaa kwenye kiziwa. Kweli wamama wanateseka sana, na sio wamama wenyewe, hata sisi wenyewe. Mtu akiugua hapa, yani kuwaishwa na tela, hatuna usafiri aina yoyote, labda kwa wakati huu. Lakini barabara yenyewe nimeona jinsi ilivyo. Hata sasa hivi mjamzito akitokea, sana sana wengi anapigwa operation. Kama jana kuna binti wa kwetu ambaye aliyojifungua, barabara iliyopitishwa ni, alafu mtu anapelekwa na pikipiki na mjamzito ambaye anasikia uchungu, na ndio anapitishwa kwenye barabara. Ukifika pale unakuta mama amechoka, watoto nayo ndio hivyo, kisha mtu anaanza kupigwa operation, hana usafiri, hamna usafiri ambayo yote ambayo inaitegemea. Kwa hiyo tunapitia kwenye changamoto mkubwa sana. Tunachotaka zuri moja, tumeshaona umeme, ingawa bado haijaenea kijiji kizima, yani imeingia sehemu kidogo tu. Barabara tutengewa barabara, hata ingalao kama basi itakuwa hospitali bado haijafunguliwa, basi tupate hata sehemu ambayo hata mtu akipata shida patikane gari ili akipita iteseke, mtu hawezi kuteseka tena. Sababu sasa hapa mtu akiugua, unapita kwenye makorongo, unampeleka mtu, mwishoni yule mtu anakufa njiani. Sababu ile mtingishiko tu yenyewe, labda unaweza kumkuta mtu amebanwa kifua, unapitisha kwenye vumbi, ile mtingishiko wa gari inaweza kusababisha mtu akafa.